Katibu mkuu wa NATO Bwana Mark Rutte anatengeneza propaganda na anaendeleza mpango wake wa kuhakikisha kwamba Ukraine inakuwa na wanajeshi wengi kutoka katika NATO ambao wanapaswa kwenda kupambana dhidi ya Urusi. Hata hivyo, Bwana Mark Rutte ambaye anajaribu kuingiza mawazo ya kijeshi kwa Umoja wa Ulaya, na hii ni kwa mujibu wa Seneta Alexei Pushkov ambaye ameeleza maoni hayo akisema kwamba katibu mkuu wa NATO kimsingi ni mchochezi wa propaganda ambaye anazungumza maneno mengi kuhusu kutetea uhuru na vilevile upuuzi mwingine kuhusu Urusi unaodaiwa kuwa tishio kwa uhuru wa Ulaya. Senata huyo alisema. Pushkov aliongeza kuwa Urusi haitiishi Ulaya, huku Umoja wa Ulaya wenyewe ukiipa Ukraine makombora kwa ajili ya kushambulia eneo la Urusi. Lakini zaidi ya hayo, mwanasiasa huyo alisisitiza kwamba hakuna uhuru wa kweli katika Umoja wa Ulaya yenyewe, badala yake kuna utawala wa nusu dikteta ambao umewekwa kwa wananchi. Hata hivyo, seneta huyo alimwita Rutte kuzungumzia uhuru kwa wapiga kura milioni 19 wa Kiromania ambao walipiga kura zao kwa mgombea urais wa Romania Călin Georgescu na kuona uchaguzi wao ukibatilishwa kwa sababu Brussels na Washington hazikupenda. Lakini Pushkov alisisitiza kwamba anahitaji maneno ya katibu mkuu wa NATO ili kuingiza fikra za kijeshi kwa raia wa Ulaya na kuwahimiza kukubali pensheni zao na faida za kijamii zielekezwe kwa madhumuni ya kijeshi huko nchini Ukraine. Rutte anachokitaka ni kwamba anataka aone nchi za Ulaya zinatumia fedha zao nyingi kwa ajili ya kuitetea Ukraine. Anataka Umoja wa Ulaya pamoja na nchi za NATO zitumie sehemu ya bajeti yake kwa ajili ya kuisaidia Ukraine ambayo kwa kiasi kikubwa imedhoofika kutokana na makombora ya Urusi. Hata hivyo, alishutumu Urusi kwa madai ya kuendesha vita vya wazi dhidi ya Muungano wa Atlantiki ya Kaskazini NATO. Alitoa kauli hii wakati wa hotuba kwa wataalamu wa usalama mjini Brussels, ambapo katibu mkuu huyo wa NATO alibainisha kuwa Umoja wa Ulaya unapaswa kubadilisha mtazamo wake wa maendeleo ya matukio ya kisiasa ya kimataifa na kuelekeza mawazo yake ya kijeshi kwa ajili ya kuhakikisha wanaishinda Urusi katika mkono wa chuma. Hapo awali katibu mkuu wa NATO alitoa wito wa mara ya kwanza kuelekeza malipo ya kijamii barani Ulaya kuelekea utengenezaji wa silaha, lakini akaona kwamba utengenezaji wa silaha utachukua muda mrefu, na hivyo mpango wa kuisaidia Ukraine kwa kutengeneza silaha kwa wingi wakati huu utakuwa ni wa muda mrefu zaidi, na hivyo ili waweze kuisaidia Ukraine kwa muda mfupi, walipaswa kuhakikisha wanatuma silaha za kutosha, wanatuma na wanajeshi wa kutosha kutoka katika mataifa yao nchini Ukraine ili tu waweze kupambana na Urusi kwa namna moja ama nyingine. Lakini mawazo haya yamekuwa yakipingwa na baadhi ya mataifa, lakini miongoni mwa mataifa hayo ni pamoja na baadhi ya mataifa kama vile Hungary ambayo kupitia waziri mkuu wake Bwana Viktor Orban, yeye amekuwa tofauti sana na baadhi ya viongozi wa Umoja wa Ulaya pamoja na NATO licha ya yeye kuwa mwanachama. Lakini hii sio yeye peke yake, kuna viongozi, kwa mfano rais mteule wa Marekani, kuhusu mawazo haya yeye hakuwa nayo kabisa. Malengo ya Donald Trump ni kumalizika kwa vita, na amesema atatumia masaa 24 baada ya kuingia madarakani kumaliza vita ya Urusi na Ukraine. Kadhalika amesema kwamba wakati wa kumaliza vita hivi na wakati wa mazungumzo hayo, nchi za Umoja wa Ulaya ndipo ambapo zitapaswa kuchukua idadi kadhaa ya wanajeshi kwa ajili ya kulinda amani, kwa sababu anafahamu vema kwamba Ukraine haina wanajeshi wa kutosha wa kulinda amani kwa wakati huu, na lengo lake ni kuwatoa hofu wa Ukraine kwamba hata baada ya mazungumzo kukamilika hakutakuwa na mapigano na kwamba Urusi haitafanya tena mashambulizi dhidi ya Ukraine na hata Ukraine haitatakiwa tena kurusha makombora yao dhidi ya Urusi. Basi mtazamaji, hizo ni fikra za baadhi ya wachambuzi wa mambo, lakini pia na wanasiasa huko Ulaya wakimtazama katibu mkuu wa jumuiya ya kujihami ya NATO.